الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الأماجد، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, ukurasa unaondokea leo ni ukurasa wa 64. Bado tunaishi na kuzungumzia yale yanayopaswa kwa Muislamu kuyafanya kabla ya kufa kwake, na hasa yule ambaye yupo katika dalili na alama za kufa kwa asilimia kubwa. Jambo la nne katika mambo hayo, kitabatul wasiya in kana indahu shay'un yusi fihi, ni kuandika wasia ikiwa yeye ana jambo au ana chochote ambacho anacho ambacho inawezekana akatoa usia, basi afanye hivyo. Jambo la kwanza ni toba ya kweli, aifanye. Lakini jambo la pili, dhulma za ambazo zipo kama akazifanya, basi ajikomboe kwenye dhulma zile, ajitoe kwenye dhulma zile, ajitakase. Jambo la tatu, alipe deni, kama deni basi deni alipe. Jambo la nne, kitabatul wasiya in kana indahu shay'un yusi fihi, kuandika wasia ikiwa na chochote ambacho yeye kitampelekea kuweza kutoa wasia kwa jambo hilo. Anasema maelezo hayo yanayodondoo au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, Kitabul Wasiya an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, toka Abdullah ibn Umar Allah muiradhi, ya kwamba mjumbe wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qala, amesema hivi: ma haqqu mri'in muslimin law shay'un yusi fihi yabitu lailatan illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Ma haqqu mri'in muslimin, si haki kwa mtu Muislamu Ana chochote ambacho anaweza kuhusia halafu akalala siku mbili, yani mausiku mawili, isipokuwa haki kwake wa wasiyatu maktubatu indahu, ile uwe wasia wake awe ameshaandika kwake. Si haki kwa Muislamu akalala siku mbili, yani usiku huu na usiku unaofuata akawa hana chochote, la ila akifanya hivyo awe tayari ameshaandika wasia wake kwake upo, hata akiondoka watu wanasoma maelezo yake katika kile ambacho amekihusia. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Hajar Allah amrehemu, qala alulamau, wamesema wanawazuoni, la yundabu, si sunna, an yuktaba jami'u al-ashya, an yuktaba jami'u walaysa jami'a, si sunna kuandika vitu vyote, almuhaqqara, vile ambavyo ni vitu duni, dhaifu, duni. Asema uandike yako mambo utaandika, kuna mwingine si sunna. Wala majalat al'adatu bil khuruj minhu, wala mambo ambayo desturi kibinadamu ni kawaida kuyatoa au kutoka mambo hayo, yani kutoka mara kwa mara, si lazima kuandika. Wala fau lahu an qurbin, na ni kawaida kulipa katika muda wa karibu zaidi, hapo kwa hapo. Anasema si vitu vyote, kama ikiwa kila kitu basi ukiandika basi ingekuwa shughuli. Lakini Uislamu ni dini ya upesi, haikujengewa katika hali ya uzito na ugumu. Kwa hiyo kuna vitu muhimu na kuna haja ya kufanya hivyo. Kuna vitu dani, yani muhaqqara, vitu duni dhaifu kabisa, basi la yundabu antuktaba, si sunna kwamba lazima kuandika vitu hivyo, na hasa vile ambavyo ulipaji wake unakuwa ni kwa karibu hapo hapo. Mfano pengine shilingi 50 ya pipi au shilingi 10, sijui pengine labda amenunua kinini, vitu kama hivyo. Basi sema kila kitu andika katika mazingira kama hayo, basi utaandika vitu vingi sana. Vile ambavyo vinalipika mapema basi si haja, kwa hiyo kilipe mapema. Yako mambo unaweza ukaandika ambao unajua hili jambo kwa mazingira yangu ni vigumu, lakini sio kila kitu wewe ukataka kukiandika. Kitolee kile kitu, kiwembe cha shilingi 100 basi niandike au kaandika kule. Kuna vitu vingine ambavyo kawaida ni mambo ya kawaida kila siku au ni rahisi kulipa na ni karibu zaidi, basi ifanyike, si lazima kuandika. Viko vitu vya lazima kuandika viweze kuandikwa. Na hii ni kwamba ikiwa itatokea hivyo kwamba kila kitu kiandikwe na uandike, ni mengi sana utakayoandika. Lakini Sheikh Ibn Hajar anasema, wanazuoni wanasema la yundabu, si sunna kwamba vitu vyote ambavyo ni muhaqqara. Kuna vile muhaqqara ambavyo hata jamii hakuna haja kwavyo basi, na vile ambavyo kawaida yake ni desturi, kulipaji wake ni wa karibu, hautaki kuweka muda mrefu, basi hivyo navyo si lazima kuandika, basi bali ulipe. Wallahu a'lam. Anasema Shekhe, wallah ndo anajua zaidi. Rejea Fathul Bari juzu ya 5 ukurasa 435. Jambo la tano ambalo ni muhimu kwa mtu Muislamu kuhusia au kulitenda wakati akiwa katika hali ya maradhi ya kwenda kwenye kifo, basi ni husnu dhanni billahi, husnu dhanni billahi, kuwa na dhana nzuri kwa Mola mtukufu. Husnu dhanni billahi, kumdhania vyema Mola mtukufu aliyetuumba. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma qala, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah mradhi anasema hivi: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabla wafati bi thalathi, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake, nimemsikia kwa siku tatu hivi, bi thalathi, kwa siku tatu kabla kufa nimemsikia yakulu, akisema neno yafuatayo: la yamutanna, la yamutanna ahadukum asife mmoja wenu illa wa huwa yuhsinu adhanna billah, isipokuwa awe ni mwenye kujenga dhana nzuri kwa Mola wake mtukufu aliyemuumba. Qala al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam Nawawi anasema qala al-ulamau, wamesema wanazuoni, hadha tahdhiru min al-qunuti wa hathu ala ar-raja'i inda al-khatima. Anasema, wanasema wanazuoni, hii hadithi ya kwamba Mtume anasema la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, ila yeye awe na dhana nzuri kwa Mola wake. Anasema Imam Nawawi maneno haya, ananukuu maneno ya maulama ya kwamba hadithi inaonyesha vipi, hadha tahdhirun, hii ni kutahadharisha. Mtume anatahadharisha min alqunuti, na kukata tamaa, wa hathu ala rajai inda alkhatima, na inahimiza kujenga matarajio zaidi kwa Mola ule wakati wa hatima yako, mwisho wako. Wa maana husnu billah, husnu dhanni billahi, na maana ya kuwa na dhana nzuri kwa Allah, an yadhunna nahu yarhamuhu, atarajie kwa Mola kwamba Allah atamrehemu, wa yafu anhu, na atamsamehe. Wa hadha alladhi qalahu jamhur min maana alhadith, na haya ndio ambayo wamesema kundi kubwa la wanazuoni katika hiyo maana ya hadith. Rejea kitabu cha Imam Nawawi fi al-Majmu'i juzu ya 5 ukurasa wa 100, utayakuta maneno hayo. Anauliza, hal yanbaghi an yaquma ahadul muqarrabina min almarid liyudhakkirahu bilwasiya qabla an yamuta? Kidokezo katika nukta hii. Je, inapasa mmoja katika jamaa wa yule mgonjwa aliyekuwa katika hali tete ngumu, inafaa kusimama huyo bwana huyo jamaa kisha amkumbushe huyo mgonjwa kwa wosia ambao anatakiwa ufanye kabla hajafa? Pengine yule anayetaka katika hali ile, pengine kwa tafrani kubwa alikuwa naye anakosa muda au hali imekuwa ngumu kiasi ambacho inamsahaulisha. Je, yule jamaa wa maiti, yule jamaa yule mgonjwa anaweza akasema kumkumbusha bwana wosia vipi? Jawabu, amenukuu maneno ya Sheikh Al-Allama Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anasema wayusannu, yani qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wayusannu, na ni sunna, an yudhakkirahu at-tauba wal wasiya, amkumbushe toba na wasia. Fataubat min al-maasi wal madhalim, toba kwenye maasi na dhulma. Sawaun kana dhalika fima yataalaku bihaqqi llahi subhanahu wa ta'ala au azza wa jalla, ikiwa sawasawa hiyo haki inahusiana na hiyo, yani inahusiana na haki ya Allah, hiyo dhulma au jambo lote la maasi inahusiana na haki ya Allah tabaraka wa taala, au bihuquqi alibadi, au inahusiana na haki za viumbe wa Allah. Wa yuakid ala huquqi alibad, na hapa sana inasisitizwa haki za viumbe wa Allah, kwa sababu ama mengine ikiwa wewe si mshiriki na watu wakakuombea sana wakati wa kusalia na pia ukazikwa wakakuombea, sasa Allah akakusamehe, lakini haki ya mja ngumu. Kwa hiyo ni haki kumusia mja toba kwa namasi na dhulma, sawa ikiwa ni haki inahusiana na haki za Allah au kwa binadamu, lakini hasa hasa msisitizo kwenye huququl ibadi, haki za viumbe Allah. Wayubayinu lahu, na ambainishia nao yeye, Illam yaqdiha fi dunya, ikiwa hakuweza kulipa hiyo katika ulimwengu. Wayatubu ila Allah minna fi dunya, na akatubia kwa jambo hilo kwa Allah hapa duniani. Fasawfa tukhadhu min hasanatihi yawm alqiyama, amwambie huenda mema yako yote yakachukuliwa siku ya kiyama akapewa mwingine. Alati, siku ambayo huwa ahwaju nnasi ilayya, watu wanahitajia sana sana mema hayo. Alati huwa ahwaju nnas ilaiha fasawfa tukhadhu min hasanati yawm alqiyama, huenda mema hayo yatachukuliwa na ambie yatachukuliwa siku ya kiyama. Alati ambayo huwa ahwaju nnas ilaiha, ni wanadamu wanahitajia sana sana kupata mema hayo katika siku hiyo, katika siku ya kiyama. Wa aidan yudhakiruhu bi anna alwaratha kathiru minhum la yakhafuna Allah, amusie kwamba warithi wengi miongoni mwao hawamwogopi Allah tabaraka wa taala, wala yarhamuna almayita, wala wanakuwa hawana huruma na maiti. Fatajiduhum yal'abuna bilmali, utawaona wanacheza na ile mali ambayo ya maiti aliyoiacha, wanachezea maskini ya Mungu na kuivuruga vuruga sana. Wal mayit mahbusun min badanihi min dainihi bidainihi, na maiti anakuwa amezuilika, amefungwa, yuko rehani kwa deni lake. Min ajli an yahrisu ala dai almadhalim kabla an yamuta, basi kwa ajili ya kufanya pupa kulipa hizo dhulma kabla hajafa. Waidhakiru aidan bilwasiya, amkumbushe pia ausie jambo hilo haraka sana, fulani alipwe kadha wa kadha, ausie haraka sana, sababu watu wengi wanakuwa na ghafika sana, wanachofurahia ni ile mali tu ambayo wanajua wanairithi, lakini mambo mengine yanahusiana na maiti ambayo ni muhimu sana, wao wanaweza kuyapuuza. Basi afanye juhudi ya kumkumbusha yule mgonjwa kwa mazingira hayo. Wa hammu shay'in ayusi biha ayusi bima yajibu alayhi min huquqi llahi wa huquqi al-ibad, jambo muhimu zaidi ausie mambo ambayo ni wajibu katika haki za Allah na haki za viumbe wa Allah. Fakad yakunu alayhi zakatun lam yuaddiha, inawezekana yule bwana ana zaka hakuweza kuitekeleza na mali na ruhusu, lakini ndio huyo anakwenda zake. Wakad yakunu alayhi hajjun lam yuaddihi, inawezekana huyu bwana alikuwa na ibada ya hija hakuiji na fedha uwezo nao. Wakad yakunu alayhi kafara, kuna kafara yote inatakiwa aitoe kwa jambo alilofanya ameshindwa, basi amusie ile kafara aitoe upesi, yaweza kuwa hivyo. Wakad yakunu alayhi duyunu linnasi, huenda yeye akawa na madeni mengi kwa watu. Fayudhakira bilwasiya bihadha, amkumbushe kuhusia juu ya jambo hilo. Kwa hiyo Sheikh Uthaymeen amejibu kwamba ni kweli anaweza kufanya hivyo, kumuhusia bwana yule aliyekuwa mgonjwa kwa toba ya kuacha maasi na dhulma, lakini pia hatahusia kwa jambo ambalo ni muhimu, hasa kipindi ambacho yeye anajua jamii zake au watu wake wengi hawana hofu kwa Mola mtukufu, kwa hiyo ahimize hilo wakati akiwa katika hali hiyo, anaweza kufanya hivyo. Wayudhakiru biwasiyati tatawu'i, na pia akumbushe juu ya wasia kwa kujitolea. Pengine hilo si la wajibu, lakini tatawu'i. Bwana wewe kweli inaonekana huna fala, huna wajibu, una deni, umefanya mambo yote takriban mashallah, basi usie jambo la ziada la kujitolea. Pengine katika mali yako uliyokuwa nayo thuluthi au khumsu tuitoe tukajenga pahala, kama ni msikiti, kama ni madrasa au ni kisima, hebu usia. Pia anaweza kumwambia hivi. Fayuqalu, na pasemwe, law awsaita bi shay'in min malika fi wujuhi alkhairi tantafi'u bi, kama utahusia chochote katika mali yako katika namna zile za khairi, katika namna nyingi za khairi ambazo utanufaika nazo, itakuwa ni vyema. Wa ahsanu ma yusi bihi lilaqaribi ghairi alwarithina, na nzuri zaidi ausie jamaa ambao si katika urithi katika ile mali yake ambayo anayo. Basi kama kuna jamaa karibu ambao si katika urithi, basi ausie. Lianna alladhi yatarajjahu indi, anasema kauli ambayo mimi naiona kwa mimi na nguvu, anna alwasiyata lilaqaribi, ghairi alwarithina wajiba. Anasema wasia kwa jamaa ambao si warithi, kwangu mimi nasema ni wajibu, ingawa wengine nasema si wajibu, lakini waladhi yatarajjahu indi, kauli ambayo kwangu mimi ina nguvu zaidi, kuhusia mali yako kwa jamaa zako ambao si warithi, anasema hadha binisba li wajibu, mimi nasema ni wajibu, lazima uhusie kwa jamaa wa karibu ambao si warithi, mtoe usia. Kuna ami ni katika alwalid alaba, lakini si mrithi kwako. Au kuna babu ambaye babu, kuna mababu zaidi ya mmoja, babu babu wengi, na kuna mmoja atachukua, wengine hawezi kuchukua, basi wale wale anaweza akausia ikaenda. Anasema kauli yako kwa kwenye nguvu ni jamaa, anaweza kafanya. Yaani jamaa wote katika familia ambao unajua hawa hawakurithi, lakini wanyonge, wanahitaji, maskini, basi anasema kwa mimi ni wajibu kuhusia hilo. Anasema Sheikh, kwa mimi ni wajibu nahisi. Kwa nini? Anasema li anna Allah tabaraka wa taala qal, kwa sababu Allah mtukufu amesema. Kwa yeye anaitazama aya hii alafu akajenga hoja kwamba kauli yenye nguvu mimi ni wajibu kufanya. Anasema Allah anasema hivi, Suratul Baqara aya nambari 18, 180, sorry, aya nambari 180. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kutiba alaykum, mmefaradhishiwa nyinyi Waislamu, idha hadhara ahadakumul maut, pindipo mmoja wenu anapohudhuriwa na umauti, in taraka khaira, iwapo atakuwa ameacha mali. In taraka alkhaira, iwapo atakuwa ameacha mali, alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina. Hii kutiba kitu gani? Mmefaradhishiwa kwa yule ambaye amehudhuriwa na mauti, iwapo ataacha mali, iwapo ataacha mali, basi nini faradhi? Kuhusia kwa wazazi na jamaa, bil maarufi, kwa wema. Kwa hiyo neno kutiba ni kwamba furidha, wajibu kwa wale wote ambao si warithi katika jamaa, alwalidain, wazazi ambao hawaingii katika mirathi. Kwa hiyo hapo alwalidaini inaingia kwa maana wote wanahusika na uzazi wako wewe, ingawa hapo utamtoa baba na mama, wao wana wajibu wa kurithi wewe. Kuna wazazi ambao si wazazi kwa wamekuzaa, lakini wazazi na hawaingii katika mirathi. Basi anasema shekhe, kwa yeye anaona kwamba hili ni jambo la wajibu. Wa khassa alwarith bi ayati almawarith, akahusisha mrithi kwa aya za zinazozungumza mirathi. Wayabka maadahu lalasli wa alwujub. Wanasema wa khassa alwarith bi ayati almawarith. Kwa hiyo ukiacha aya hii katika aya ambazo zinazungumzia juu ya mirathi, wale wote ambao wanaingia kule kwenye kurithi, basi wale watakuwa kule, na wale wote ambao hawatopata kule na katika jamaa, basi hawa ndio ambao unatakiwa utoe usie katika sehemu yako ya mali wapewe. Wayabqa maadahu al-asli wa huwa al-wujub, inabakia ukiacha hiyo juu ya asli, basi itakuwa ni wajibu. Na tukitoa wale ambao wameingia kwa, basi inabakia itakuwa ni wajibu. Anasema wasahihu anna al-aya muhkama, kauli yenye nguvu. Naona kuna wengine wanasema aya hiyo ni mansukha, ndio maana wakasema sio wajibu. Aya hii wanasema ni mansukha kwa sababu imetaja in taraka khairan lilwalidaini wal aqrabina. Sasa mbona tayari kuna aya nyingine huko ambazo tayari ishazungumzia warithi na walidaini, hapo ukiwatazama ni wazazi ambao wanaingia na kurithi.
Akasema hapana, hii ukweli hasa ni muhkama la mansukha. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna jamaa ambao wametajwa na si watu wote watakaorithi pale katika, au kuna wengine watazuilika hawezi kurithi kwa sababu ya kuwepo mtu fulani. Sasa kwa sababu ya unyonge wake alikuwa anaona basi naye apewe. Kwa hiyo anasema hii ni muhkama, si mansukha. Ile muhkama na hiyo pia muhkama. Kwa hivyo kinachochukuliwa hapo, wale ambao hawatoingia kwenye mirathi ile basi ndio watakaopewa wasia huo, ambao watakaoingia basi. Lakini sasa imefutwa, maturejee kule, bado kuna jamaa wengi ambao wamo na ni jamaa, lakini hawatoingia kwa sababu kuwepo watu wengine. La mansukha, hiyo aya haijafutwa. Wala hadha fayusi bima sha, kwa ajili hii atahusia wanapotaka yeye, bil khumsi mathalan, kwa khumsi mfano 1/5, lakini asizidi thuluth, thuluth ya mali yake asizidi. Fayaqulu ana awsaitu bil khumsi yu'ti alwasi minhu ma yara lil aqaribi ghayr alwarithina, atasema mimi na nimehusia khums, atapewa yule aliyohusiwa, alwasi aliyohusiwa mimi katika mali, ma yara lil aqaribi, kwa namna alivyoona katika jamaa zangu, ghaira alwarithina, ambao si katika warithi. Walbaki lil amal khairi, itakayebakia itaenda katika mambo mengine ya khair. Khums itakao huko na iliyobakia ambayo hiyo ya sehemu ya usia itakuwa katika mambo ya khair. Wa in kana lahu aqaribu ghairi warithina fuqara, na ikiwa yeye ana jamaa ambao wanawaacha hawa jamaa si katika warithi, lakini ni wanyonge mafakiri, fahumu ahaqu bil khumsi kullihi, hao watastahiki khumsi yote, awape khumsi yote hao ambao yatauzia khumsi. Lakini takribani hao waliokuwepo ni masikini, ni mafukara hasa, basi zote awachie wao na aina nyingine za kheri, basi itabakia hiyo awape hao. Anasema wa dhahirul kalami almuallif, dhahiri ya maneno ya mtunzi ya mwandishi, yadullu ala annahu yudhakiru bidhalika, inaonyesha kwamba inajuzu kumkumbusha hilo, sawa kana almarad makhufan au ghair makhuf, maradhi ambayo inahofiwa au yasihofiwe. Yani makhufu maana tadhaba ndio mtu enda akafariki, au ni maradhi lakini hana hofu hiyo, basi vyote kama basi anaweza akahusia hivyo. Sawa kana almaridhi yarta'u bidhalika au la, ikiwa mgonjwa kwa hilo jambo yeye anajisikia raha au kinyume chake. Lianna baadhi almarda, kwa sababu baadhi ya wagonjwa, idha qulta lahu, unapomwambia tu maneno haya, tub ila Allah, rejea kwa Mola wako, wastaghfiruhu, na mtake msamaha, wanzur ila almadhalimi, angalia maeneo ambayo umedhulumu, alati alaika, ambayo wewe unayo, faausi, toa usia haraka sana, kaannaka tudni ilayhi almauta, maneno yao ukisema kana kwamba sasa unamkurubisha kwenye kufa. Wewe bwana, wewe unanitakia mimi nife wewe. Kuna watu wengine wako design hizo, wewe unamuhusia jambo zuri alifanye kutokana na hali yake, yeye sasa mtazamo wake anaona kama sasa wewe unamwangamiza, unamwapiza, unataka afe ili haya mambo na wewe ufaidike nayo. Kuna watu wengine wako katika hali kama hiyo. Warubama yamut, na huenda pengine akafa. Lianahu sayaqulu, kwa sababu atasema hadha ra'yu fiya almautu, rai kwangu mimi ni mauti. Wako watu aina hiyo, unapotoa usia basi yeye anakuona wewe nuksi, yaani ushamjua anakufa, wewe mchawi nini, wewe mwanga nini wewe. Anaweza akawa na maneno kama hayo wakati wewe hukusudi hivyo. Wa baadhi nnas yakunu indahu yaqinun, na kuna baadhi wengine wanakuwa na yaqini masi ya Mungu, wana yaqini, wala yatam bihadha shay, kwa jambo hili wao haliwashughulishi kabisa. Wayarif anna alwasiya la tuqarribu alajala, anajua kwamba usia haumsogezi kwenye mauti, kwenye muda mauti hata moja, anafahamu hivyo. Wa tarku alwasiya la yubidu alajal, na kuacha kuhusiwa hakumfanyi achelewe kufa. Wako watu lakini wanatambua ile wako, ingawa si wote lakini wako. Wakadhalika al-amru bitauba, pia jambo la toba pia halimsogezi kwenye kufa wala halimwiki mbali kwenye kufa. Ni yeye mwenyewe tu, muda ukifika basi, na sipokuwa tu tukiona alama ni vyema tukafanya hivyo kwako, msaidia yeye. Waqala baadhi ulamai, Wamesema baadhi ya wanawazuoni, wako baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, la yudhakiru bidhalika illa idha kana mardhuhu makhufan. Anasema asimkumbushe jambo hilo, hasa mtu aina hiyo ambaye ana utete huo, hana yakini hiyo, hasa ikiwa maradhi yake makhufan, basi isije kwa ndo kabisa unamaliza hapo hapo. Pamoja na wewe unamwambia basi na ndo kabisa pressure ikaja juu na ukaongeza zaidi, kumbe ndo nakufa, ndo kwa heri. Baadhi ya wanazuoni wanasema usifanye hivyo, lakini yeye Sheikh hapa anasema inaonyesha wazi kwamba akiwa huyu mgonjwa maradhi yake ni makhufa na ghairi makhufa, yeye aambiwe tu au siwe. Lakini wanazuoni wengine wanasema hapana, ikiwa hali ndio hiyo basi hakuna haja. Wafassala ba'dhum faqala, wengine wakajaribu kuweka wazi zaidi, kuchambua kwa undani, akasema hivi, amma taubatun, ama swala la toba, fa yudhakiru biha mutlaka, toba bana amkumbushe kwa toba hiyo moja kwa moja, walau kana almaradhu ghairu makhuf, hata kama maradhi sio hayo, liana tauba matluba fi kulli hali, kwa sababu toba inatakiwa katika hali zote. Walwasiya la yudhakiru biha ila idha kana almardh makhufan, na wasia simkumbushe isipokuwa maradhi akiwa yale maradhi makhufan ambayo yanahofiwa sasa kwa mtu kwamba huyu sasa hivi kutokana na hali yake wao wamepambana katika mazingira kama hayo. Walladhi yadhharu li annahu yudhakiruhu mutlaka, mimi ambalo naliona kwangu mimi limedhiri au kauli kwangu yenye nguvu zaidi, amkumbushe moja kwa moja, ma lam yakhaf alayhi, madhali tu hajamhofia, hajamchelea kwamba huyu bwana kwa mazingira haya anaweza akajiingia tena hii. Sasa kimuona basi vyote itakavyokuwa basi amkumbushe. Wadhalika li anna tauba mashrua fi kulli waqtin, kwa sababu toba ni ipo kisheria nyakati zote. Walwasia kadhalika, na wasia pia hivyo hivyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume kasema kama tulivyoona, ma haqqu mri'i muslimin law shay'un yusi bihi yabitu lailatan au lailatan au lailataini illa wasiyatu maktubatu indahu. Ni haki, si haki kwa mtu Muislamu ambaye ana chochote cha kuhusia analala siku moja au masiku mawili isipokuwa na wasia wake huo umeandikwa kwake. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba hali kwa hali yote toba na wasia ni vitu muhimu. Kwa hiyo ausiwe. Walau kana sahihan yanbaghi lahu idha dhakarahu alwasiya an yubayyina lahu alwasiya almashru'a, na ikiwa ni sahihi basi inapasa kwake yeye anapomkumbusha bwana kwa wasia, an yubayyina lahu, ambainishie alwasiya almashru'a, ule usia ambao ni sheria, usia ambao sheria inakubali, allati laysa laha atharu sayyi'a, usia ambao utakuwa hauna athari mbaya baada yake. Bi yakula, kumwambia hivi, au bima arada Allahu fil aqaribi ghairi alwarithina, usia kile ambacho Allah ametaka kwa jamaa ambao si katika warithi. Bal nadhara alwasi ala nadhar alwasi, kwa mjibu wa mtazamo ule ambaye yeye anayehusiwa. Walibinai masajidi, mfano kwa kujenga msikiti, au sharabi shirai kutubin, au kununua nini? Kununua vitabu, au mashaba dhalika, au mfano kama huo. Ajaribu kulifanya hilo, amusie hivyo mhusika vitu ambavyo vitakuwa vina athari mbaya baada yake, bali vile ambavyo vinakuwa vina athari nzuri basi ni vyema zaidi afanye hivyo, kama vile kujenga msikiti au kununua vitabu na mfano wake, vitu ambavyo vinakuwa mara nyingi aghlabu sana havileti athari sana mbaya baada yake, bali athari inakuwa ni nzuri tu kadri itakavyokuwa. Kuna vitu unaweza kumwambia bwana vifanye, lakini Lakini vitu hivi vikaleta athari mbaya kweli kweli, vikaleta ugomvi kweli kweli katika jamii, kwa sababu wewe ndio umehusia hivyo. Unaweza wanunulie gari fulani na fulani itawasaidia, wanunulie gari bwana itawasaidia waendeshe hiyo. Mwisho wa siku wataumizana, warogana kwa gari ile. Lakini kama mtajenga msikiti au nunua vitabu katika mambo ya kheri kama hayo, kwa hakika inakuwa ni faida kubwa sana. Watakunu wasiya munjaza, na utakuwa wasia ni wenye kutekelezwa, la tataakhar, usichelewe. Wakadha idha urifa min hali almarid, na pia ikijulikana hali ya ule mgonjwa, annahu mutahawinu bimadhalimi nnasi, kwamba mgonjwa huyu mara nyingi ni mtu ambaye anajaribu sana, ni mwingi wa kudharau na kupuuza yale zile dhulma ambazo kazifanya kwa watu, bima aujaba Allahu alayhi, yale ambayo Allah amemwajibishia kuyafanya yeye, kidogo ni mutahawi, ni mtu wa kupuza puza. Fayambaghi an yudhakirahu ala alwajhi la yuzijuhu, basi ni vyema amkumbushe katika namna ambayo haitomletea fadhaa au kero yule mgonjwa. Fayambaghi, itakuwa ni wajibu au itapasa, an yudhakirahu, amkumbushe, ala wajhin, katika namna ambayo la yuzijuhu, haitoweza kumdisturb, kumletea kero yule mgonjwa, awe na mazingira hayo. Kwa kweli ni stahiki zaidi unapofanya kazi kwa mtu mgonjwa, tafuta lugha, mukadima, akuelewe na afahamu, ujue kwamba yule ni mgonjwa na hali yake ni mbaya, kwa hiyo ana mazingira ya maradhi ambayo pia anamfanya awe hapo aware. Kwa hiyo tengeneza mazingira mazuri sana kiasi ambacho ukimwambia kile kitu basi kiwe chepesi hata yeye mwenyewe kukifanya, kuliko kuwa na lugha ambazo kidogo zitamfanya yeye azidi kuumia zaidi pale alipo na akashindwa kufanya lolote na baadaye akaharibikiwa. Sasa tumia lugha nzuri, elekezi, yenye upole, kumshawishi na kumfanya manake awe na mapenzi makubwa hasa katika maisha yajayo. Sio tunafika pale bwana wewe kaanza unampa usia, lakini maneno yako unavyozungumza, babu wewe mama atakuchoma haya, fanya haraka, usia bwana, fanya hivi, fanya hivi. Sasa maneno kama hayo inawezekana ukampoteza kabisa direction. Lugha nzuri, elekezi inaweza kumsaidia naye akajisikia na akaweza kutekeleza hilo. Suala: limadha yusamma man kana fi siyaqi almauti mayitan maanahu lam yamut? Kwa nini yule aliyeko katika mazingira ya kufa hajafa lakini ameitwa maiti? Kwa nini? Iqra'u ala yasini ala mautakum, haina maana mauti maiti, wale walikuwa hai lakini katika hali ngumu. Sasa kwa nini ameitwa maiti? Mtu ambaye katika kipindi cha kufa hajafa anaitwa maiti na bado hajafa. Man kana fi siyaqi almaut, yule ambaye yupo katika mazingira ya kufa, yani maradhi ya kumfanya kufa, sakaratul mauti, sumia maitan, ameitwa maiti biitibari ma yaulu ilayhi, kuzingatia kile ambacho kitakuja mbele yake, kile ambacho kinachofuata kwake. Watasmiyatu shay'in bima yaulu ilayhi, na kuitwa kitu ambacho kitafikia huko, kinakwenda huko. Waridun fi lugha al-arabia, jambo hilo lipo katika lugha ya Kiarabu. Waarabu pia wana desturi wanatumia, na Qur'ani imekuja kwa sababu kwa lugha ya Kiarabu, basi pia Qur'ani nayo imekuja hivyo hivyo. Nabii Nuhu kaskosei aliposema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Nabii Nuhu watu walipowalingania hawasikii, hawataki kuamini, na amefanya kazi kwa muda mrefu, bali wanamdistabu. Basi katika dua aliyoomba Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam alisema, ya Rabbi, usiwaache hawa katika ardhi hii, kwani ukiwaacha hawa watawapoteza tu watu na hawatozaa ila kinachozaliwa kitakuwa ni fajiran Waovu makafiri, wala yalidu illa fajiran kafara. Anayezaliwa na kuwa kafiri, anayezaliwa na kuwa muovu, mtoto mdogo anakuwaje muovu? Vipi na kafiri? Na huku hadithi inasema mtoto mdogo hahukumiwi kwenye ukafiri, akiwa mkubwa ima atakuwa Myahudi au Nasara au Majusi. Ina maana mazingira anayokulia ndio anayemfanya awe kwa kugeuzwa ile itikadi yake asili. Sasa hii haina maana kwamba huyu atazaa muovu atazaa kafiri. Biitibari masa ya ulei, inazingatiwa kwamba kitachokuja baadaye. Kwa kuwa huyu ni kafiri na hasikii, na kama ulivyoona hivi, basi atakuja ukizaa yeye ndio anayekilea, ndio anayekisimamia, na wao ndio wenye nguvu, hakuna mwingine. Kwa hiyo watakuwa vile vile biitibari masa ya kumi. Imekusudiwa hivyo. Wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Yatima hapewi mali jamani, inahifadhiwa. Yeye ni yatima. Yatima ni mtoto mduchu aliyezaliwa hana baba. Sasa mali yako utampa, ataifanya vipi? Bitibari masa ya ulu yani huko baadaye atakuwa si yatima tena, atakuwa na akili zake. Sasa muda huo ndio mkabidhi, mpe mali yake. Na hapa anasema kauli ya yule aliyeota ndoto kwa Yusuf, akataka itafsiriwe, anasema inni arani asur khamra, mimi naota na kama ulevi. Asuru khamra, ulevi haukamwi, ulevi unanywewa. Sana kamaje ulevi? Ile zabibu bwana itengeneza hapa, anakamua ile hajakuwa pombe, lakini itakuja kwa pombe muda si mrefu. Akasema inni arani asuru khamra, Yusuf aya nambari 36. Wa huwa la yasuru khamra, na yeye hakami pombe. Wa inama yasuru inaban yakunu khamra, yeye anachotengeneza ile zabibu anaifinyanga finyanga anatengeneza, mwisho wa siku itakuja kwa pombe. Kwa hiyo kinachozingatia kitakachokuja baadaye, ndio maana ikatamkwa khamra. Kadhalika ameitwa yule anaye katika siyaki mauti mait biitibari masa ulai, kwa kuzingatia kile ambacho yeye anakiendea, atakuja kwa maiti muda si mrefu, kwa ameitwa maiti kwa sababu ya ukaribu wa kufa kwake. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyo sasa. Hii katika lugha ya Kiarabu, na ametoa istishhadi ya hiyo aya ambayo imezungumzwa na Allah amekoti vile kwa lugha ya Kiarabu na ni Qur'ani lugha ya Kiarabu, basi mantiki yake ni hiyo, biitibari masaulu lai, ndio maana akaitwa maiti, mtu ambaye bado hajafa katika harakati za kufa. Kwamba apelekwa hospitali, akisha hospitali maana katika chumba ambacho tena katika mazingira ambayo unaweza kwenda kumuona, basi mtu unashindwa kwenda. Muislamu tujitahidi sana kufanyia na ziara kwa wazetu wagonjwa. Hii ni haki, haqul muslim al muslimi sita, katika sita iyadatul maridh, kufanya ziara kwenda kumuona mgonjwa ni katika mambo muhimu sana. Kuna hadithi ambayo inazungumzia Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamsun, mambo matano, man fa'ala wahidatan minhunna, atakayefanya moja katika hayo mambo matano, ukifanya moja katika hayo matano, kana dhaminan ala Allahi azza wa jalla, wewe unakuwa uko katika dhamana ya Allah tabaraka wa taala. Mambo matano hayo fanya moja tu, basi wewe uko katika dhamana ya Allah. Allah anakudhamini ulinzi, rehma, pepo yake, shari za viumbe, unakuwa umedhaminiwa na Allah tabaraka wa taala. Katika ya matano, jambo la mwanzo ambalo limetajwa ni swala zima la kwenda kumuona na kumkagua mgonjwa. Man ada maridhan, yeyote atakayeweza kwenda kumkagua na kumuona mgonjwa, au kharaja maa janazatin, au akatoka na kusindikiza jeneza. Mambo muhimu sana, yote ni sehemu na sensi ya huruma. Au kharaja ghazian, au ametoka kwa ajili ya kupambana kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. In tansurullaha yansurukum. Au dakhala ala imamin yuridu ta'zirahu, Au tawqirahu au qada fi baiti, ameingia kwa kiongozi, dhamira yake si jingine ni kumtia zaidi nguvu, hakuna jingine ni kumpa zaidi nguvu. Kuna jambo pengine nataka kumnasihi au kumwelekeza au kumpa ambalo litampa nguvu zaidi katika uongozi wake, basi au ile heshima tu kwake kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, ili awe na mori zaidi katika kazi yake ile, akafanya hayo. Au qada fi baitihi fayusallimu nasa minhu wa yusallimu minan nas, au akakaa nyumbani kwake watu wakapata salama kwake yeye na yeye akasalimika na watu. Hana la kufanya, basi akakaa nyumbani kwake watu wakasalimika na yeye, na yeye akasalimika na mambo au maudhi kwa wanadamu. Kwa hiyo nimeleta hii hadithi kuonesha umuhimu wa kumkagua na kumuona mgonjwa. Jambo la kwanza, man ada maridhan, yote ambaye ataweza kwenda kumkagua mgonjwa, basi anakuwa Allah amemdhamini. Allah amemdhamini yeye, subhanallah. Allah amekudhamini wewe. Hakudhamini mtu tajiri na uwezo wake, basi akudhamini. Basi unajisikiaje? Sasa kudhamini Allah tabaraka wa taala. Ya muhimu sana. Kwa hiyo ili tuweze kumsaidia mgonjwa katika hali kama hizo, basi ni vyema tukiwa tuna tabia ya kufanya na ziara kwa wagonjwa wetu, hasa sisi Waislamu, Muislamu mwenzio, jamaa wa karibu na mfano kama huo. Inawezekana mwenzio akaugua mpaka ukasikia anakwenda amekufa, na hapo ndo kwenda mbio. Shekhe, huruma ifanye kabla, ni vyema sana. Pengine unaweza ukatoa maelekezo yakamsaidia, ukawa ni miongoni mwa walioweza kunusuru maisha yake, ukawa ni sababu ni wewe. Basi tufike hapa leo inshallah taala, tutaendelea tena darasa hii katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama wa jazakumullahu khair.